Aqida Online TV.
Wabarakatuhu, mtazamaji wa Aqida Online TV ambaye tufuatilia matangazo yetu mubasharatan katika mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Aqida Online TV, usisahau kusubscribe Aqida Online TV ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikujuze tu mtazamaji, katika msikiti wa Vetenari Sheikh Nurdin Kishki ametoa tangazo kuwa msikiti huo utavunjwa mara moja ili kuweka ukarabati uliokuwa bora kabisa. Watazamaji, wala msipate tabu wala msihangaike kuwa pindi ambapo utapoona msikiti huo unaanza kubomolewa katika eneo hilo, hiyo yote ni kwa sababu ya ukarabati wa msikiti huo. Na kauli yake Sheikh Nurdin Kishki amesema kuwa hata utajengwa msikiti mkubwa katika eneo hilo, ili mradi tu waumini waweze kunufaika katika msikiti huo. Ni kukumbushe tu mtazamaji, ili uweze kupata habari mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Usisahau kusubscribe Aqida Online TV uli wa kwanza kupata habari mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Niseme tu tuwaombee ama tuombe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msikiti huo uweze kujengwa vizuri kabisa, mradi tu waumini waweze kumwabudu Mola Subhana wa Ta'ala. Lakini harakati hizi zimeanza muda mrefu, lakini hatimaye hivi sasa muda umefika kujengwa msikiti huo wa vetenari hapa jijini Dar es Salaam. Tumwombee Sheikh Nurdin Kishki kwa Allah tabaraka wa taala pamoja na jopo lake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape afya iliyokuwa njema kabisa, lakini pia watuletee, azidi kutuletea neema miongoni mwa neema za Allah tabaraka wa taala. Mimi tu ambaye ninayekupa taarifa hii ni ndugu yako katika imani Bwana Salum Kamba Ngumu, lakini pia unaweza ukatoa maoni yako, comment yako hapo kupitia channel yetu pendwa kabisa Aqida Online TV. Lakini mtazamaji, kiukweli Sheikh Nurdin Kishki anajitahidi katika nyanja mbalimbali katika Uislamu, namna gani anavyoweza kuuendo katika sehemu mbalimbali. Sheikh Nurdin Kishki bila shaka wengi wanampenda katika sehemu mbalimbali, lakini kama ulivyoona katika video ambayo wiki ama mwezi uliopita alitoka maeneo kule wapi, Tanga kule, namna gani alivyoweza kupokelewa Sheikh Nurdin Kishki. Allah tabaraka wa taala amfanyie wepesi katika harakati za kuendeleza dini ya Allah subhanahu wa taala. Kikubwa zaidi mimi na wewe ni kuwaombea dua madaa yawa, imradi tu Allah tabaraka wa taala awape shufaa katika miili yao, katika mwili wao ama mwili wake. Kikubwa zaidi mtazamaji ambaye unaifuatilia kupitia kurasa, kupitia katika channel yetu pendwa Aqida Online TV, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe Aqida Online TV ili wa kwanza kupata habari mbali mbali. Hii yote ni kwa sababu mapenzi ya Sheikh Nurdin Kishki ambaye wengi wanamfuatilia katika nyanja mbali mbali. Hii ni Aqida Online TV mtazamaji, ambayo nilifuatilia kile ambacho kinachoendelea kupitia katika kurasa zetu katika YouTube, Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Hivi sasa ni kuache mtazamaji wangu na msikilizaji ambaye unanifuatilia kile ambacho kinachoendelea kupitia hapa hapa Aqida Online TV. Maoni yako, ushauri wako, komenti zako ni muhimu sana ili tuweze kufanikisha majambo mbali mbali kupitia namba 0788066426. Unaweza ukatuma message yako ili kuweza nini ambacho cha kuweka sawa kupitia Aqida Online TV. Ama una mchango wako, una maoni yako wewe, tuma jumbe yako ama nipigie simu kupitia namba hiyo hiyo 07880664 20.
na sita. Nimekuwekea tu picha hapo mtazamaji wangu na ambaye unanitazama hivi sasa kupitia Aqeedah Online TV, wala usichoke na wala usiwe na wasiwasi wowote. Kile ambacho alichosema Sheikh Nurdin Kishki nitakuletea muda si mrefu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Bwana Salum Kabangum almaarufu Kurubuku kutoka Aqeedah Online TV. Nikutakie kila la heri, nikutakie usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Hii ni Aqeedah Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Shukran.